An-Nawawiyya. Hadithi inakaririwa kusomwa, lakini kuna hitaji ufahamu na kukumbushwa watu juu ya hadithi hii. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akifariki, yeye bado ni kijana mdogo ambaye anakurubia baligh, ana takriban miaka 13 hivi. Anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala ya ghulam inni uallimuka kalimati. Nasema mimi nilikuwa niko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipando. Alikuwa amepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama abiria, yuko juu ya mnyama, yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana mdogo, inni uallimuka kalimati, hakika mimi nitakufundisha wewe maneno. Kuna maneno nitakufundisha, maneno yenyewe ni haya yafuatayo. Neno la kwanza, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Neno la pili, ihfadhillaha tajiduhu amamak, katika riwaya tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako. Neno jingine, idha sa'alta fas'alillah, utakapokuwa unaomba wewe una maombi yako, basi maombi haya muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Neno jingine, unapotaka msaada, una jambo wewe unahitajia msaada, basi muombe msaada Allah. Neno jingine, wa'lam, jua anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Fahamu kwamba umma huu, umma lau kama utakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote lile, wakataka kukunufaisha wewe kwamba jambo lolote ulipate, basi hawatakunufaisha wewe ila kwa lile jambo ambalo tayari Allah ameshakuandikia ulipate. Neno jingine hili, wa in ijtama'u ala an yadhurruk bi shay'in, na wakikusanyika hao watu katika umma juu ya kukudhuru wewe kwa jambo lolote lile, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawatakudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah tayari ashaliandika juu yako kwamba hili liwe dhidi yako, jambo hili likupate. Kwa nini? Kwa sababu rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu tayari zishanyanyuliwa na wino umekauka kwenye madaftari, yale yaliyoandikwa tayari yashapita. Katika riwaya nyingine isiyokuwa ya Alimamu Tirmidhi, hii tuliyoitaja ni riwaya ya Imamu Tirmidhi, riwaya ya wanawachuoni wengine katika vitabu vyao imekuja ihfadhillaha tajiduhu amamak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta yuko mbele yako. Maneno haya yalikuwepo katika ibara au katika riwaya iliyotangulia. Maneno mengine ya ziada, taarraf ila Allah fi rakhai, jijulishe, jitambulishe wewe kwa Allah katika wakati wa raha. Yaarifuka fi shidda, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakujua wewe, atakutambua wewe katika wakati wa shida. Wa'lam, na ujue pia, au wa'lam anna ma akhtaak lam yakun liyusibak, jua ya kwamba lile lililokukosa wewe halikuwa lenye kukupata. Wama asabak lam yakun liyukhtiak, na lile lililokupata halikuwa lenye kukukosa. Wa'lam, ziada maneno mengine pia, anna an-nasra ma'a as-sabri, na ufahamu ujue ya kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na subra.
Ukitaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mvumilivu. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja inaambatana na mateso. Kwanza utapata tabu, utateseka katika mambo, kisha faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Ukitaka wepesi katika jambo, basi lazima upitie katika mapito magumu na mambo mazito. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akimwambia Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma.